Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Akisema atafuta kazi, ila wewe ndio haki yako.
Kwa majina naitwa Nana Bakari Haji, ni kamachi wa nyumba kumi Kizingitini.
Alokufanya hivyo ndo anafaa kufanya nini? Kufutwa kazi, si wewe. Na tutafuta katiba, unafaa sasa ulindwe, hiyo kazi yako sifanye nini, isifutwe.
Kwanza natoa shukurani zangu za dhati kumshukuru Allah alioniwezesha kufika hapa.
Utapata ni vitu ambao wanawake hupitia, lakini wamenyamazia.
Kisha nashukuru Kiunga Youth Bunge kwa mara ya pili sasa kukutana na wao mimi kwa kuja kutupa mafunzo na kutaka kujua shida zetu.
So ni mojawapo wa issues ambazo tutakuwa tukizungumzia kwa vikao vinaokuja hapa. Tutatangaza namna gani tunaweza saidiana, namna gani tunaweza kumsaidia mwenzake, sababu leo wewe umefika hapa, kuna mwingine
Changamoto nyingi ziko, kwa mfano watoto wetu shule huwa wakipekwa kwa sababu ya umaskini, kina mama hatuna ajira sisi huku ni kumsubiri mume mpaka mume arudi job.
unaona hiyo, sio? Utapata shughuli zote tulizozungumzia hapa, sisi shughuli ambazo zafanyika Kizingitini ufadhili ambao wale tunaandikwa Danida, nimesikia hata kuna mama na wajua wafadhili hawafadhili hii project hii ambayo tunafanya sasa hii inafanyika kwenye kaunti 30 hapa Kenya.
Kina mama hatuna ajira, tumekaa. Pengine mtoto ataka kwenda shule, ameingia kwenye siku zake za ada, always hakuna. Kwa hivyo pia ningeomba kwa shirika hili la Kiunga Youth Bunge kama laweza kujadiliana na mashirika mengine, unless hata kama kwa kila shule walete always.
Ukienda South Africa inafanyika, Nigeria, India. So wamefadhili karibu miji mingi sana katika continent tofauti tofauti.
Pia mi naona itakuwa ni jambo la busara na mengi mengine, ila hatuwezi kuyajadili yote kwa leo kulingana na muda, lakini nashukuru kwa kuwa Kiunga Youth Bunge wametutembelea, na naomba isiwe ni mara ya kwanza, iwe ni mara ya kwanza ya kuendelea, isiwe ni mara ya kwanza ya kukoma.
So si shughuli ya hapa Kizingitini peke yake. Na kwa nini ni shughuli ya kidunia? Kwa sababu kuna hii sheria ya kimataifa. Umesikia United Nations? United Nations ni zile, yani ni zile nchi zote za kidunia zimeshikana pamoja. Sasa sijui UN wamesema nini? Hao wanajeshi wa UN ni wale wanasimamia dunia nzima, ni overall, ni nchi zote zimeshikana.
Waje tena na tena, watuletee mafunzo mbalimbali kama mafunzo mambo ya madawa ya kulevya.
Utapata kuna Mkenya hapo, kuna Mwethiopia, kuna mzungu, kuna nani, kuna Mwarabu, kuna Msomali, wako hapo.
Sisi kina mama ndo tunaumia sana, watoto wetu vijana wakiingia kwenye madawa ya kulevya, sisi kina mama nyumbani ndo wajibikaji wa kwanza.
Sasa wao wanasimamia dunia nzima.
Kwa hivyo sisi tunaumia sana.
Sheria ukitengeneza yao ni sheria ya dunia nzima.
Kwa hivyo ningeomba kwa shirika Youth Bunge ikitafuta na mashirika mengine kina Danida, kina Nakada, waje na mafunzo wawaelimishe vijana wetu kuhusu hatari ya madawa ya kulevya na mengine na mengine na mengine na mengi.
Sisi Kenya tukitengeneza sheria ni sheria ya nchi yetu, nchi yetu nzima, sio? Lakini UN ni dunia nzima. So wametengeneza sheria ambayo inaitwa United Nations Security Council Resolution 1325. Hii inaangalia tu mwanamke, amani na usalama, ajenda hii sheria na namna gani iko na conflict.
Nawaomba sana na nawashukuru sana kwa kutufikiria kuwa kina mama nao wafaa kupangiwa siku na wao wakasikizwe kilio chao.
Kwa nini mwanamke participate? Ndio leo ametia hizi pesa hapa, hapa ndio tufanye hii shughuli kwa sababu yao.
Kwa mfano kama hizi pesa za kina mama sisi hazitufikii huku, ni muhimu zitufikie angalau na sisi tuweze kufanya biashara ndogo ndogo.
Then pia wameangalia issues za protection na prevention. Hizi wanaangalia nini?
Nafikiri kwa hayo machache,
Nimesema nafikiri kuna meetings zafanywa zile za sijui za gender based violence ambazo ni dhulma.
naomba izidi kutuzingatia Kiunga Youth Bunge.